Tangatanga na kujiunga mkono ripoti ya BBI katika eneo hilo. Vijana hao wamesema kuwa wana imani kuwa ripoti hiyo itatatua swala la ukosefu wa kazi kwa vijana wengi.
Hapa kwa hii nyasi. Oh. Today is one of my proudest days. Kwa sababu mtu haishi, una muda yako kidogo, unaondoka. But to have young people who now can see the direction that the country would be better taking and accepting to take that responsibility to do it, I can only say thank you to them. Na niwaombe muende kule chini, hakikisheni ulikuwa kuna mambo ambayo ulikuwa umeweka mtandao ambayo sio haikuwa ya ukweli, na ni kwa sababu haukuwa au unaelewa. And I want to say that we have no grudge, there is no enmity. This thing is a question of talking to one another.
Tumezungumza na tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Tumekubaliana wenyewe. Najua nyinyi mkiwa watu wa media hapa, watu wakitaja majina mtasikia ni wale sumu kali wakipiga BBI. Lakini tukasema hata yule mtu aliandika Biblia anaitwa Paul, hapo mbeleni alikuwa Saul. Na hawa leo wameamua, leo ndio turning point yao, na nataka kuwashukuru. Ya pili na ya mwisho niseme tumekuja hapa kuwakaribisha. Hawa ni vijana wetu. Ile vitu zote zilikuwa zimesemwa hapo zote, vijana wetu wajue forgiven. Tutapanga, tutaleta experts mpaka kila Mkenya awe ameelewa hii document inaitwa BBI na aelewe vile yenyewe inaweza msaidia kwa maisha yake hapo mbeleni. Kwa hivyo tunawashukuru na tunawakaribisha nyumbani.